Yes guys, tuko hapa Ngong Hills ambaye ni mahali ya maombi, pamejitenga kidogo na tuko katika safari ya kutafuta uso wa Mungu, na tuko katika hali ya kuambia Mungu atusaidie, asaidie. Haswa tunaombea leo wachungaji, na tunaombea wamama, na tunaombea wazee, na tunaombea viongozi ya kanisa, wale ambao wamekuwa wakishikilia kazi ya Mungu kanisani, kwa sababu shetani amekuwa wa kugandamiza watu ambaye wanafanya kazi katika nyumba ya Bwana. Shetani amekuwa anataka kuhakikisha kwamba watu wale ambao wanafanya kazi ya Mungu kanisani wamerudi nyuma, haswa katika breakthrough financial na haswa katika mambo ya kwao. Unapata huyu ni mpiga piano vizuri, anacheza piano lakini hana kazi. Unapata huyu ni dancer kanisani mzuri kabisa lakini hana kazi. Unapata huyu ni charity ya kanisa lakini kisirani kwa nyumba yake imejaa, hata watoto yake hawaendi shule. Watoto yake hawafanyi. Unapata huyu ni chairman mzuri wa kanisa, vijana yake hawaowi, wasichana hawaolewi, hawapati kazi Nairobi, wanahangaikia huko, na yeye kanisani anashinda kuinua mikono na kulilia Mungu. Tunataka tumalize hii kitu. Nataka muungane na sisi popote pale ulipo. We are Christian Foundation Fellowship Bahati, na tuko pale Bahati Pipeline, na tunashukuru Mungu pale Jogoo Road. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya wewe na kwa ajili ya kila mmoja. Kwa hivyo kama unafikiwa na ujumbe huu, comment something, omba, tuma ombi lako popote pale ulipo, tuma ombi lako tukaweze kuomba, tuma ombi lako, tuambie unashiriki kanisa gani na uko wapi, na kanisa lenu liko wapi, na mchungaji wenu anaitwa namna gani, hata wewe ni mchungaji unaitwa nani, tuambie, na tunashikana pamoja kwa ajili ya maombi. Kwa hivyo ndugu zangu, ninataka niwahimize ya kwamba hatutatoka hapa wakati tutajibiwa na Mungu. Mungu atatujibu. Na tunataka tumalize mambo ya maajali barabarani, mambo ya magonjwa na mambo ya mauti ovyo ovyo. Watu wanakufa kiholela holela, ni kama yani hii haijapangwa na Mungu. Nataka tumalize kitu na tunataka tutengeneze taifa letu likuwe taifa la ambao linamjua Mungu, linamjua Mungu. Mimi sana sana sikimbizani na ati kanisa kubwa, sikimbizani na ati watu wamejaa kanisani na hawajaokoka, hapana. Nakimbizana na mavuno, nionyeshe kazi yako, nikuonyeshe kazi yangu. Nakimbizana na mavuno, nakimbizana na watu wengi waokoke, kuokoa mioyo za watu na kupeleka watu wengi mbinguni, na pia watu kukaa katika njia ambazo zinapendeza Mungu. Ile heshima iliyokuwa ya kwanza, kijana na msichana wakipatikana barabarani na mzee, wanakimbia, wanatoroka, ilienda wapi? Saa hii ukiwapata wewe ndio unawaondokea. Ile heshima ilikuwa ya kwanza, mwanarika, ukipatwa na mzee mkongwe kwa barabara, na hapa kuna matope na hii ni barabara, unamuondokea. Ilienda wapi? Saa hiyo, saa hii hakuna. Wewe mzee ndio unaondokea kijana apite, ndio sasa wewe upite. Usipomuondokea atakuweka hapo kwa matope. Mnanisikia? Sasa hiyo heshima ilienda wapi? Hizo ndio misingi ambayo tunataka turudishe. Ile heshima ya kwanza ya msichana, alikuwa anatembea na leso, ilienda wapi? Akifagia nje, anafagia akiinama hapo, amejifunga leso, anatembea na leso yake vizuri, anaongea vizuri, anainama akiongea na wazee, anapeana heshima. Ilienda wapi? Saa hii hakuna, saa hii hakuna, wanavaa vitu zingine hapo zinakaa handkerchief. Kanguo ni kama kanaisha, akienda kukaa chini kameisha kabisa. Hizo heshima ilienda wapi? Tunataka, hatujachelewa, tunataka turudishe na turekebishe hii kitu ili ya kwamba taifa letu likawe taifa la watu ambao wanaheshimu Mungu na watu ambaye wanamjua Mungu. Kwa hivyo popote pale ulipo, ungana na mimi, Pastor Christopher Ngula from CFF Nairobi. Ungana na mimi mahali popote pale ulipo, tukaweze kuingia katika maombi na tukaweze kuombea sana taifa letu na tukaweze kukumbuka wapendwa wetu ambaye wako katika hali mbaya, tukaweze kuwakumbuka. Pia kuna jambo ingine ambayo ninataka tukaweze kuiliombea sana, midomo yetu, kwa sababu watu wengi wamekosa umaarifa, wamekosa tabia.
Hawajui kuongea vizuri na watoto, hawajui kuongea vizuri na wazee, hawajui kuongea vizuri na watu ambaye wamewaongoza. Kwa hivyo ni vizuri tukaweze kuombea midomo yetu. Unaona mtoto anaongeleshwa na mzee, lakini naroboka tu ikienda hivi, anaongea vibaya, akienda pande lingine anarudishia mzazi yake maneno mabaya, na mzazi ndiye amekuzaa. Mzazi ndiye amekuzaa. Kama si mzazi yako, Mungu akilitumia mzazi yako kuja duniani, ungelikuwa wapi? Watu wengi wamekuwa wakiongelesha wazazi wao vibaya. Kwa hivyo as pastor, as man of God, ninataka tukaweze kuombea midomo yetu, tuweze kuombea midomo ya watoto yetu, wasichana na vijana, tukaweze kuombea midomo yetu. Kuna kitu ingine imekuwa kanisani, hakuna kutoa, hakuna kutoa, hamtaki, watu hawataki unajua international preachers we don't care. Tunajua kuongea ukweli ili ukweli ikaweze kuweka watu uhuru wao. Mungu amekupatia na hutaki kutoa, hutaki kumtolea Mungu, hutaki kufanya nini, hutaki kufanya chochote kanisani, na wakati uko na shida unasema nitie yule Mungu, nataka yule Mungu, nataka Mungu wa mchungaji, nataka Mungu wa pastor, nataka Mungu wa bishop, nataka Mungu wa reverend, nataka Mungu wa evangelist. Nataka nikuulize, si umtumikie Mungu wakati uko na nguvu? Unaona mtu anakuita pale Kenyatta, mtu anakuita hospitali ama kwa nyumba yake, ako katika hali ya kufa, ako hapo. Wakati alikuwa mzee kijana, wakati alikuwa na nguvu alikataa Mungu. Wakati alikuwa pale anaweza fanya mambo mazuri, alikataa Mungu kabisa. Na anakuita, na inahuzunisha kabisa katika jina la Yesu Kristo, inahuzunisha wandugu na wamama, inahuzunisha. Mtu anakuita anakuambia ako hospitali anaongezwa hewa oxygen, anaongezwa damu, anaongezwa maji, anapewa chakula kwa piping, na anakuita tu, unaona anakuita zile ngari zake amepaki kule nje, hawezi endesha. Pesa zake ziko kwa account, hasiwezi msaidia. Marafiki wakubwa wakubwa alikuwa anatembea na wao, unapata wako katika airport, wanaenda huko Nigeria, wanaenda South Africa, wanaenda huko America, hawezi wakamsaidia. Sasa yako pale kwa kitanda ndogo peke yake hapo na manasi na madaktari wanamhudumia, na ako na daktari ya nyumba. Sasa huyu anakuita, anakuambia mchungaji, nisaidie. Hata kuongea unapata ni ngumu, anakuambia mchungaji, nisaidie maji, mchungaji nisaidie maombi, nataka Mungu, mchungaji nataka Mungu huyu wako akaniokoe, nataka Mungu huyu wako akaniponye, nataka Mungu, nataka Mungu. Hata kuongea inaleta shida. Nataka nikuulize wapendwa na wandugu na wandada, wakati uko na nguvu usimtumikie Mungu. Hii mwili wakati iko na nguvu, pea Mungu ifanyie kazi Mungu. Wakati mwili iko na nguvu, pea Mungu ifanyie kazi Mungu, itumikie Mungu, na Mungu atakubariki sana. Na anataka umtumikie wakati uko na nguvu, si wakati umekuwa hapo huwezi tembea ndio unasema utamsifu. Utamsifu namna gani na huwezi ruka wewe? Utamsifu namna gani na huwezi ongea kwa sauti? Utamsifu namna gani na huwezi enda milimani kuomba kwa sababu ya uzee? Sababu wazee, kuna zile kazi zinatakiwa zifanywe na wazee na kuna zile kazi ya Mungu inatakiwa ifanywe na wanarika. Kwa hivyo wakati uko na nguvu, weka pesa kando. Tunapokuja wakati ya Mungu, weka pesa zako kando, weka majina yako mazuri kando, tuiname zote tuende mbele za Mungu. This is for Jesus, for Jesus. Tuende mbele za Mungu, tuabudu Yesu Kristo, tuiname, tupige magoti mbele za Mungu. Wewe usituambie wewe ni mkubwa, wewe ni president, wewe ni nani, wewe ni governor, wewe ni whatever you are, wewe ni millionaire. Hatutaki kujua hiyo kitu. Mungu anataka kuona moyo unayemsujudia. Mungu anataka kuona mtu aliye na moyo wa kunyenyekea. Yesu Kristo anangojea haangalie, haone ni nani aliye na moyo wa kunyenyekea, moyo wa kujirudia, moyo wa kutubu dhambi na makosa, moyo wa kunyenyekea mbele zake ili akaweze kukubariki. Mbinguni ni mbali wapendwa, mbinguni si karibu. Mama akae kama mama, Mosei kae kama Mosei. Mbinguni ni mbali, mbinguni ni mbali wapendwa, na nitarudia, mbinguni ni mbali. Na Yesu anakungojea, Mungu anakungojea aone vile utakavyofanya kwa ajili ya kumtafuta na kwa ajili ya kuongea. Mungu amekupatia nguvu, amekupatia uhai siku ya leo, amekupatia uzima, amekupatia uone 2024, amekupatia wewe ukuwe na nguvu ili ukaweze kumtumikia. Kwa hivyo nikimalizia, we as Christian Foundation Fellowship tuko tu hapa Ngong Hills na tunaomba na tumekuja hali hapa tukaweze kuambia Mungu asante kwa ajili ya taifa hili, tuambie Mungu asante kwa ajili ya kanisa ametupatia, tuambie Mungu asante kwa ajili ya mambo mengi ametufanyia, na tumshukuru sana, na tumwambie Mungu akaweze kuturudisha katika ile hali aliyokuwa anataka ya kwanza. Watu wengi sasa hivi unaona wakisema Yesu asifiwe, wakisema Yesu ni Bwana. Huyu Yesu akikuja na Na ukuje ufunganiwe mahali kwa nyumba. Example, kuna mtu aliunganisha akasema, pastor akasema, mtu akasema ninataka sasa, ilikuwa wakati ya kesha, true story, akasema ninataka tujue wale wameokoka kanisani, na ameambia baadhi ya wazee kanisani, na akawaambia itakapofika saa 6 ya usiku, wakati mtumishi anaongea, hapo ndipo vijana wakapangwa wakiwa na mapirimbi, wakiwa na mangoma, wakaambia mtapanda huko juu ya miti, huko juu ya miti, kanisa ilikuwa katikati ya miti, mtapanda huko juu ya miti, mtapurisa wakati mchungaji anaenda na kuombea, na tutasema Yesu anarudi. Hiyo ndio parapanda la Bwana, na tutaona ni wangapi ambaye watakuwa kweli wako ready kwenda mbinguni. Na ilifanyika hivyo wakati wa saa 9 hivi usiku. Mchungaji akahubiri mahubiri, inasema siku hiyo sauti itasikika kwa umbali na wale wameokoka, na Yesu atakuwa amekujia kanisa lake. Na alipokuwa akisema na firimbi itapulizwa, vijana wakatandika, wale wakapande hii, wale wakapande lingine, wale wakapande lingine, wakapulisa, na watu wakapiga ngoma sana huko juu, na vitu sauti zikatolewa saa aina tofauti tofauti. Mchungaji akanyamaza kidogo, akarudia tena akasema na Yesu atakujia kanisa, lakini ni saini ya kwanza ni kwamba firimbi zitapulizwa, utasikia sauti ya parapanda ikilia, ikapulizwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, watu walikimbia wakiondoka nje. Mchungaji akasema kama unajua umeokoka na unataka kwenda mbinguni, mbaki hapa kanisani, usiende nje. Watu walitoroka kwa sababu hakuna yule anataka kwenda mbinguni, wanataka kukaa hapa duniani wafanye dhambi zao, wakule pesa zao, wakae wakienjoy, wakifanya unajisi, wakifanya matendo ya maovu. Shame on you, shame on you, shame on you. Wewe ambaye hujui Mungu, wewe ambaye hutaki kufuata njia za Mungu, wewe ninakuhurumia sana. Nataka ufuate njia za Mungu. Na nimekuja hapa ili nikuambie kwamba elewa mipango ya Mungu kwa ajili yako, elewa sauti ya Mungu, elewa sauti ya Mungu, elewa sauti ya Mungu. Elewa sauti ya Mungu. Wacha kujifanya umeokoka na Mungu anaangalia roho na anajua kana kwamba kweli hujaokoka. Hatutaki kujua wewe, Mungu ndiye atachagua. Sisi tuko hapa tukwambie ukweli, hata wachungaji tuambiwe ukweli, na tuambiane ukweli. Hata sisi tuko na dhambi. Hakuna ile aliye mtakatifu mbele za Bwana. Hata mimi niko na dhambi na ninaomba Mungu anisamee. Na wewe uko na dhambi unaomba Mungu akusamee. Peke yake Mungu ndiye mtakatifu, ndiye wa kuinuliwa. Hakuna mchungaji anastahili kuinuliwa. Hakuna mwanadamu akuwe na pesa ngapi, akuwe bwana yako, akuwe mfanyikazi yako, yani akuwe bosi yako, ako na uwezo wa kukwambia piga magoti ati muabudu. No, haitawezekana Kenya hii, haitawezekana kwa ulimwengu, haitawezekana kwa dunia hii. Na tumeinuliwa na Mungu ili tukwambie ukweli, na nimeinuliwa nikwambie ukweli na nikwambie kwamba karibu ndani ya Yesu, na Yesu atakuokoa, na Yesu atakupeleka mbali, na utakaa maisha mingi ukiona mema ya Bwana na ukifurahia matendo mazuri ya Bwana. Na Mungu atakupatia hizo pesa ukimwabudu, atakupatia hiyo mali, atakupatia marafiki wenye heshima, atakupatia watu ambao wanaweza kukupeleka mbali, na atakuunganisha na your helpers destiny katika jina la Yesu Kristo. Yesu akusaidia mpendwa pote pale ulipo. Yesu akuonekanie. Nataka nikuache na maandiko iko katika Luke chapter 1 verse 37. Luke chapter 1 verse 37. I repeat, Luke chapter 1 verse 37. Hiyo ndio tunasimama nayo mahali hapa na ninaipenda sana, ambao hata bishop yangu Harrison Ng'ang'a anaipenda sana, anaipenda sana. Ananiambia anaipenda, anaipenda sana. Na hii nilipewa na Mungu na akaniambia niitumie pote pale nitakapoenda. Na nipo naitumia hata kwa kanisa. Ukikuja kule tuko na kanisa unaipata, nimeiweka pale juu. Luke chapter 1 verse 37 ya kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Haijalishi ni kitu gani kinakusumbua, haijalishi umekuwa kwa hiyo shida miaka ngapi, haijalishi ile shimo uko ndani yake unataka kufunikizwa na maji na mchanga, haijalishi. Yesu huyu ambaye ako ninakuambia leo hii alifufua Lazaro baada ya siku 4 kaburini. Huyu ndiye aliwezesha yule Petero kumfufua yule Tabitha Dorcas pale juu wakati alikufa. Huyu Yesu ninakuambia aliwezesha watu wengi kuona na kuongezea miaka na kuwapatia mambo mengi. Siku ya leo akusaidie, akakuonekania mahali pale ulipo, akakusaidia huyu Yesu. Amini Yesu wangu, amini Mungu wangu, na Mungu atakusaidia. Follow us, tufuate katika Facebook ni Christian Foundation Fellowship Bahati, Christian Foundation Fellowship Bahati, Christian Foundation Fellowship Bahati.
Tufuate huko na utatupata. Tufuate katika YouTube channel ni Christopher Ngula Ministries. Christopher Ngula Ministries. Christopher Ngula Ministries. Share, comment, like, ongea kitu hapo, weka comment yako hapo na tunashukuru sana. Weka ombi lako hapo, tutashukuru sana. Andika unatuona ukiwa wapi, tunaungana na wewe ukiwa wapi. Wiki hii tunainua mikono kabisa, na wiki hii tunasema Yesu asifiwe, Yesu atukuzwe na jina lake lizidi na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Pokea kile unahitaji, pokea kile unahitaji, pokea katika jina la Yesu Kristo. Mkono huu umebeba uhai, umebeba uzima, umebeba maendeleo, umebeba biashara, umebeba afya, umebeba kile ambacho hauna. Receive, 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 receive katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu akuonekane na familia yako, muwe na upendo, muwe na amani, na zaidi ya yote Yesu akakuinue na akakubariki sana, akakubariki sana. Nimeshukuru. Tuungane pamoja sisi zote naunganika na sisi na usiachwe nyuma. Tuma ombi lako hapo nyuma, tu comment jambo hapo nyuma, comment uko wapi, comment tuambie mahali ulipo, mahali unatuangalia ulipo, mahali unatushika mkono kwa maombi ulipo, nchi gani ulio, ni nchi gani ulio huko, na Mungu atakubariki na Mungu atakusaidia. Kile unahitaji, nimekuambia kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Mungu akupatie haja ya moyo wako, na tujirekebishe na tusifanye shingo zetu na mioyo yetu kuwa migumu mbele za Bwana. Tujirudie kwa Mungu na Yesu atatubariki sana. Thank you. We love you. Yes. Yes. Nani?